Yo, Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.
Naam, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii na si nyingine ambazo zina happen hapa ndani ya Tanzania. E bana, nizungumzie kwamba Wasafi wote waliweza kutoa nyimbo ya collabo ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Quarantine Challenge. E bana, hii nyimbo imefika viral sana, watu wengi sana wameipokea kwa shangwe sana, na ukiangalia sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, watu wengi sana wamekuwa wakijirekodi wakicheza hii ngoma ya Quarantine Move au Quarantine Challenge. Bana, hii nyimbo imekuwa na watu wengi sana wanaifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram watu wakicheza huu wimbo, ya inavyosemekana kwamba huu wimbo watu wengi sana wameupokea na watu wengi sana wanaupenda jinsi the way wanavyocheza, the way Diamond Platnumz dance, yani karibia Wasafi nzima zile style ambazo wanazocheza watu wametokea kuvutiwa nazo sana. Lakini sasa hivi kwenye ukurasa wa Instagram hapatoshi. E bana, huko TikTok hapatoshi. E bana, hapatoshi kabisa yani. Yani sasa hivi unaambiwa sasa hivi ni Quarantine Challenge tu. Mtandaoni huko ni noma sana sasa hivi ni Quarantine Challenge. E bana, kitu ambacho leo nimeona nikusogezea hapa ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ kuhusu huu wimbo, mpaka sasa hivi upo namba 1 on trending na nyimbo ambayo inazidi kufanya vizuri sana, ina viewers wengi sana katika ukurasa wa YouTube wa Diamond Platnumz, na hii nyimbo watu wengi sana wametokea kuipenda. Yani ukizungumzia Quarantine Challenge sasa hivi ndio imekuwa habari ya mjini. E bana, video tu sasa hivi zinatambaza Quarantine Challenge. Ukiangalia sasa hivi challenge ya karantini, watu wengi sana wanakuwa wanajirekodi wakicheza hii style, ni style fulani hivi yani amazing sana. Ukiangalia sasa Chibu mwenyewe alivyovunja humo ndani sio poa. Ukiangalia e bana, Lava Lava naye alisheki pale, Mose Iyobo ndo siseme, Mbosso, Rayvanny, QueenDarleen, Zuchu, e bana, hii ni noma kweli kweli, na hii nyimbo inazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na nimeona tu tupige story mbili tatu hapa kuhusu hii ngoma, na mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri sana. Issue nyingine ambayo imenishtua kidogo kuhusu hii ngoma na mpaka sasa hivi inatumiwa e bana, inatumiwa e bana, ukiambiwa sasa hivi hii ngoma inatumiwa pale mbele kabisa, pale mbele kabisa ya hii application ya TikTok, pale mbele kabisa imewekwa cover ya WCB au Wasafi pale mbele kabisa. Jinsi gani? Yani niseme kwamba inaonekana ulimwengu ni kote. Kama tu mtumiaji wa TikTok anaona hii cover ambayo imewekwa pale mbele. E bana, baada ya kuwekwa hii cover, Diamond Platnumz ameandika ujumbe bwana, ameposti na kuandika caption. Hapa naona ameposti akiwa yeye mwenyewe, namuona Mose Iyobo, namuona Zuchu, naona na watu wengine wengi sana ambao wanafanya challenge ya hii quarantine challenge. Bana, hii nyimbo imekuwa viral sana, watu wengi wametokea kuikubali sana. Na katika ukurasa wa Instagram Diamond Platnumz ameandika hivi: ukurasa wa mbele wa TikTok ulimwenguni umepambwa na wimbo wetu pendwa na Quarantine Moves kama official worldwide challenge. Nashukuru wote kwa mapenzi yenu, maana support yenu ndio imenifanya wimbo huu kuwa kishindo kikubwa duniani. Bana, hiyo ndio caption ambayo Diamond Platnumz ameiandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba hii nyimbo imekuwa nyimbo ya dunia, au sio? Ni challenge ya dunia. Bana, mpaka TikTok wenyewe wameamua kuweka cover ya Wasafi pale. Unaweza ukiingia TikTok utakuta na cover fulani hivi imeandikwa Quarantine Moves, alafu kuna picha za wasanii wa Wasafi, kuna picha ya Diamond Platnumz, kuna picha ya QueenDarleen, kuna picha ya Mbosso, kuna picha ya Zuchu, kuna picha ya Lava Lava. E bana, hii nyimbo imekuwa nyimbo fulani hivi, watu wengi sana wameikubali, wameipenda, na mpaka sasa hivi watu wanakuwa wakijirekodi wakicheza Quarantine Challenge. E bana, bado mimi tu mwenyewe nimejirekodi clip yangu nikicheza Quarantine Challenge. Yani hii nyimbo jinsi gani ilivyokuwa tamu hata kucheza, yani hauchoki.
E bana. Na issue nyingine ni kwamba hii nyimbo inazidi kufanya vizuri sana, sio Tanzania tu bali na nchi za nje pia, kwa sababu tumeona imeweza kufanya vizuri sana nchi za nje kama Nigeria, Kenya, Uganda, Marekani na France na sehemu nyingine nyingi. Hii nyimbo imezidi kufanya vizuri sana. Ukiangalia sasa hivi watu wanakuwa wanajirekodi watu tofauti tofauti, sio wa Tanzania tu. Unakuta mwingine hata hajui hata Kiswahili kinavyoongewa, lakini unakuta anacheza mule mule na anaye anaimba fresh tu yani. Lakini ni issue kwamba Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye anawakilisha vizuri game la mziki Tanzania, na tumeona ameweza kufanya vitu vikubwa sana na kuletea heshima mziki wa Tanzania, na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ni msanii ambaye anaangaliwa sana kwa hapa Afrika, na ni miongoni mwa wasanii ambao wanakuwa wanafanya show kubwa sana za nje, anawakilisha vizuri sana game la mziki Tanzania, na tumeona ameenda kutuwakilisha hata kule kwenye makumbusho ya FIFA. Hizo ni sifa zingine ambazo Diamond Platnumz nyingi tu anazo, ni nyingi sana bana. Diamond Platnumz amefanya vitu vikubwa sana, alafu ukiangalia ni msanii ambaye ameweza kusaidia wasanii wengine wengi watoke. Bana, hata Harmonize mwenyewe ametokana na Diamond Platnumz mwenyewe, na tunaona wasanii wengine wengi wakubwa hapa Tanzania ni mkono wa Diamond Platnumz kuwashika, au sio? Na mpaka sasa hivi Diamond Platnumz amekuwa msanii ambaye anakuwa anaangaliwa sana na watu wengi, alafu ni mtu ambaye anajitoa sana kwa jamii kusaidia, na tumeona juzi juzi tu hapa ameweza kusaidia watu ambao wasiojiweza kuwalipia kodi za nyumba, na tumeona vitu vingi tu Diamond Platnumz amefanya. Ni miongoni mwa watu ambao wanazidi kujitoa sana, na ukimzungumzia Diamond Platnumz ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana. Na issue nyingine ambayo ningependa kuzungumzia kwamba hii ngoma imetoka kama siku 3 zilizopita na mpaka sasa hivi ipo number 1 on trending, na namba 2 on trending tena ni Diamond mwenyewe. Ile show yake ambayo alipiga ile ya African Day ni show ambayo ilikuwa ni ya kinyamwezi sana, na ni msanii ambaye tuseme kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vikubwa sana ambavyo vinakubalika na mpaka ambao wanamchukia wanaanza kumappreciate sasa. Tumeona alikuwa hayupo kwenye mahusiano mazuri na media fulani hivi, lakini sasa hivi tunaona wanakuwa wanamsifia kazi zake ambazo amezifanya, wanazisifia. Lakini issue ni kwamba ni haso zake mwenyewe Diamond Platnumz. Amekuwa mtu wa kujituma, amekuwa mtu ambaye anabadilika kila wakati. Bana, hii ni Quarantine Challenge. Nimeona tu nikusogezee vitu ambavyo vinaendelea pale Wasafi na anavyovifanya Diamond Platnumz. Bana, unaambiwa sasa hivi ile nyimbo ya Quarantine Challenge, bana, TikTok wameamua kutumia kama cover yao ya mbele pale, au sio? Cover yao ya mbele pale wamemweka Diamond Platnumz, wameweka Mbosso, QueenDarleen, Lavalava, Zuchu. Na nini maoni yako ndugu mfuatiliaji wa Top Level TZ? Maoni yako kwa hii ngoma ya Quarantine Challenge, maoni yako kwa sasa hivi ilivyofikia hapo, nini maoni yako? Unaweza ukadondosha comment hapo chini na sisi tutaipitia kwa wakati. Bana, mimi najulikana kwa jina moja tu la Ndoleli TZ. Bana, ukitaka kutufuatilia kama Top Level TZ, tafadhali bonyeza button nyekundu hapo chini inaandikwa subscribe, kaa kidogo bonyeza kengele na utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu punde tu zinapotoka hapa ndani ya Top Level TZ. Usisahau kutufuatilia Instagram, like page zetu za Facebook, zipo nyingi sana. Top Level TZ utatukuta pale ili uweze kuwa unapata habari kila inapotoka tu, na habari inakuwa haijakaa sana kwa muda mrefu. Pale inapotoka tu habari tunaziachia hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Bana, bye bye, next time tutakutana tena hapa hapa ndani ya Top Level TZ. Bye bye.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. And you keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.